Shida inayokuwepo ni kwamba watendaji ambao wanatenda wakiwemo ndani ya chama huwa ndio wanavuruga kuwafanya wananchi sasa waone namna ya uongozi huu unavyoenda kwamba hauendi vile ambavyo wao wanavyohitaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watendaji wake wanakuwa hawapo salama, na ndio maana unakuta kwamba kwa taarifa iliyoko kwamba wale watu wote wamefanya nini, wamestopishwa, yani imebadilishwa, yani imebadilishwa kwa maana kwamba hawatendi haki, yani hawazingatii yale ambayo wanayotaka. Na hili ndio tatizo tulilokuwa nalo kwamba viongozi wengi sana wanabweteka, wanadhani uongozi ni kukaa ofisini tu na kuandika na peni. Ndio maana mimi nasema si tuna viongozi hawajui nini maana ya uongozi. Yaani mtu akishachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hajui nafasi yangu ya mkuu wa wilaya ni nini. Anahisi yeye kukaa ofisini watu kumjia kwa appointment, kwamba unataka kumwona mkuu wa wilaya uandike barua, uandike. Wanafikiria hivyo ndo kazi ya mkuu wa wilaya. Lakini ukumbe kazi yoyote ya serikali ni wito. Unatakiwa utoke uende ukatizame matatizo ya wananchi yako wapi. Ukuu wa wilaya sio kukaa ofisini, unatakiwa utembee katika mitaa, ndio kazi yako, kwamba uangalie wilaya yangu ina tatizo gani, na tatizo gani, na tatizo gani. Sasa mtu leo akishakuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, yeye anafikiria kwamba kazi yake kamata, weka ndani, kamata, anafikiria kazi. Hapana, kazi yako. Ndio maana mimi kuna watu wawili ambapo nawatazama sana, kama kuna yule mkuu wa wilaya wa Kisarawe anaitwa nani, Magoti yule. Ndio yule bwana Magoti, unamtazama unamuona kabisa kwamba huyu ana dhamira fulani iliyokuwa bora. Anakwenda mpaka anakaa kwenye kijiwe kile cha kucheza draft kile, anacheza kabisa, alafu analeta hoja zake kwa wale watu. Hivi mnaonaje hapa kama tungekuwa tuna shamba saizi tunalima ndio kazi ya ukuu wa wilaya, ni wito ambao unakwenda sasa. Yule anapita mpaka mashambani, kuna tatizo gani hapa? Kuna tatizo, wewe mwananchi imekuwaje? Hiyo ndio kazi ya mkuu wa wilaya, ndio kazi ya mkuu wa mkoa, na ndio kazi ya watu ambao wamepewa madaraka na rais wamsaidie kazi yake waifanye wao. Yeye hawezi kufika pote, wanatakiwa wao ndio wafanye, lakini hawafanyi hizo kazi. Mwisho wa siku sasa anakwenda kulaumiwa mtu fulani. Kwa nini watu wanamlaumu? Mbona huyu umwadabishi afanye hii kazi tuliyomtuma? Kwa hiyo sasa unatazama kwanza, unatazama ile jana, unaona watu wanapiga mawe. Kwa nini hasira? Kwa nini zinakuwa hasira? Wewe mkuu wa mkoa uko wapi? Wewe mkuu wa wilaya uko wapi? Kwa maana wewe zingatii namna usafiri ulivyo. Hawa watu ambao wanashughulikia usafiri wako wapi? Mbona hawashughulikii chochote? Wapo tu wamejipweteka. Na ndio maana inafika mahala tunamwona yule Magufuli, unatamani mama awe anafanya kama Magufuli, anatumbua, tunasonga mbele, anatumbua hivyo tutanyoka. Sio, unanielewa? Tutanyoka sana. Wewe ndio unakuta sasa wale watu ambao sasa magari yale yametoka wapi?
Yaliotolewa
Yalitolewa yametoka
kwamba kumbe alikuwepo.
yapo. Sasa hii ni kazi ya nani? Hawa watu wanafanya nini katika hii kazi mpaka magari yapo mmeyaleta, mpaka wananchi wameonyesha hisia zao kwamba tumechoka. Magari yanakuja yanaletwa. Kwa nini? Hawa watendaji hawafanyi kazi iliyo ya kweli. Afadhali tungesema magari hakuna, tuna haki ya kuwalaumu viongozi. Magari yenyewe hakuna. Tunakumbe magari yapo lakini yamekaa sehemu. Sasa watu wa idara sasa hawa ndio shida ambao wanakwenda kufanya kazi. Lakini chengine Bwana Bato, mimi niseme kitu kimoja. Muda ujue, watu walikuwa wanasubiri sana muda. Watanzania wa sasa sio wale. Viongozi wajifunze. Watanzania wa sasa sio wale, watu wajifunze. Sasa hivi watu wanaelewa kinachoendelea, wanaelewa tunakusanya nini, wanaelewa tunatumia nini, wanaelewa tuna shilingi ngapi, wanaelewa kila kitu. Ukitaka kuwaongoza Watanzania wa sasa, waongoze katika ukweli, usiwaongoze katika magumashi, waongoze katika ukweli. Ukiwaongoza katika ukweli, utajua kabisa kwamba wewe unaongoza kitu gani. Tusifikirie hawa ndo wa Nyerere, tusifikirie hawa Tanzania wa Mwinyi. Watanzania sasa hivi wana akili, akili zimefunguka, wanajua mbona tunafanywa hivi, tunafanywa hivi, tunafanywa hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa viongozi, waongoze katika ukweli. Sio, umeelewa Bato? Wasimame katika ukweli. Wanavyolalamikia Watanzania vitekelezwe, vinginevyo Ndio utaona yale yanatokea sasa.
Umeona kilichotokea jana kinakupa taswira gani kwa kipindi cha uchaguzi? Tumeona kuna watu wanahimiza sijui kuandamana tarehe 29 wakina Polepole, wakina Mange Kimambi, tumeona hivyo. Kuna watu wakasema kwamba labda ndio mwanzo wako mazoezini kwa ajili ya kuelekea kwa. Unaona hii ikiendelea na vitu vya namna hii vinaweza kuleta shida katika tarehe ya uchaguzi.
Yani kila kitu huwa bwana Bato kinaanza awali, na awali yake inaanza kama hivyo kidogo kidogo unavyoona, bandu bandu humaliza gogo. Hivyo hivyo naona watu wanaambizana wanaambizana wanaambizana, mwisho linapatikana kundi kubwa. Athari yake inakuwa kubwa sana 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 sana, tena sana sana, inakuwa kubwa sana athari yake. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnashindwa kutekeleza kile ambacho wananchi wanachokihitaji. Sasa hasira zikizidi zile, mtu anaweza kuamua kufanya lolote, na ndio maana kila siku Bato mimi nasema amani haipatikani kwa kupiga, amani haipatikani kwa mtutu wa bunduki, amani inapatikana kwa maelewano, masikilizano, makubaliano na watu kufanyiwa vile ambavyo vya umuhimu wavipate, ndio amani inapatikana hivyo. Bato mimi nikiwa nataka haki yangu, alafu wewe ukaninyima ile haki, ukanitishia bunduki, hunitengenezei amani. Unatengeneza kitu hapa katika nafsi ambacho kinanguruma kidogo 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 kidogo, kikija kupasuka sasa ndo mtu anaamua kufanya chochote anachokihitaji.
Unaona jana watu waogope kwamba tu
Umeona? Umeona sasa? Kwa nini sasa? Vile vitu vishajengeka sana katika nafsi sana. Sasa imefika mara mtu anajitoa, bwana liwalo na liwe, lakini siwezi kukubali kuonewa. Mtu anasema hivyo. Sasa haya tunaweza kuyamaliza vipi bwana Bato? Tunayamaliza kwa viongozi kuwasikiliza nini wanachohitaji wananchi wao. Kwa mfano jana yalitokea yale, baada ya kutokea wakasikilizwa, kumbe tatizo iliwapa mama akaamua kufanya maamuzi. Kumbe kuna uzembe ambao unatendeka ndani. Nyinyi ni wazembe, magari yapo, kwa nini ifikie hivi? Nyinyi mnasimamishwa kazi, inatengenezwa timu nyingine, tia magari barabarani. Kuna maneno tena, kusikilizwa tu, kusikilizwa tu basi, sio haja bunduki nini, hakuna hata haja. Shida nini? Shida kitu fulani, tukaeni mezani. Mnatakaje? Tunataka 1 2 3 4 5. Wewe bwana, haiko kitu, kipo kipo, kwa nini hakijapelekwa? Wewe ni mzembe, kaa pembeni, kaa wewe mtu mwingine, peleka magari tufanye kazi, tutafika salama. Tusitumie nguvu katika kutafuta amani, tutumie maelewano, tutumie kuzungumza, tutumie makubaliano, na wote, kila mtu tustiki kwenye katiba tuliyojitengenezea. Bato fata katiba, mimi nifate katiba, viongozi wafate katiba. Kila kitu kimekamilika, japo kwa sasa ina mapungufu, lakini kwa hii tuliyokuwa nayo, ili ituvushe, sharti tukubaliane nayo kwanza ili tuende, lakini isitumike nguvu kubwa sana katika kuleta amani. Amani hailetwi kwa nguvu, amani inaletwa kwa maelewano na makubaliano na viongozi kutimiza vile ambavyo wanaona wananchi wao wanavyohitaji. Tutavuka salama Bato, sana tutavuka.
watu wataenda vizuri kabisa. Kuna woga fulani watoka watu.
Umeona sasa sasa ile ni hali mbaya sana tukifikia kule. Yaani mwananchi akifika mara bwana liwalo na liwe, atwendi mahala salama. Uwezi hata ukimtishia bunduki atakuja tu. Hayo ndio Wapalestina na Waisraeli unaiona. Watoto wa Palestina hata ukiwatishia bunduki wanakuja tu. Kwa nini? Anaambiwa babako aliuliwa na yule. Umeona?
Baba yangu mimi yule.
Yaani mtu anamlea, anaambia mimi sio babako. Babako kauliwa na wale. Unafikiria anachukua? Anampeleka kwenye kaburi, wale ndio wamemuua babako. Inakuwa tunakuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo mimi niseme mazungumzo ndiyo yanaleta amani. Mazungumzo ndiyo yanaleta amani. Watu wakikaa chini wakizungumza yanaenda. Na tufate kile ambacho tunacho sasa. Katiba japo inalalamikiwa, lakini itufate hii tuongoze, ili tusilete mvunjiko wa amani. Amani ikivunjika Bato, mimi na wewe ndio tutaumia. Hatuna chochote sisi, tutaumia. Wengine wote, kuna watu wana maisha yao mazuri watakimbia nje ya nchi. Mimi na wewe ndio tutaumia kabisa Bato, nakwambia. Watoto wetu si ndio hawatakwenda shule, chakula chetu kitakuwa, usafiri wetu utakuwa shida, si tutakufa kwa njaa tu.
Kwa katiba.
Fuate tu katiba. Fuate tu katiba, kila mtu ajue na katiba. Na msemaji wanaosema viongozi wa dini waache kusemea chama.
Waache wenye chama chao waseme. Sisi tusisitize amani sana na watu watende haki ili tufike salama. Tusivae ule wanasiasa. Ukitaka kuvaa wanasiasa, vua uongozi wa dini, vua kwanza ushehe, vua kwanza uchungaji, ingia kwenye siasa, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Watu wakishakuona Bato shehe unaingia sehemu fulani, kuna mtu atakufuata wewe, tunachokisema wewe ndo kile kile. Kwa hiyo niwahusie tusifikie huko. Hatujakatazwa kuwa wanasiasa. Viongozi wa dini mnatakiwa kuwa wanasiasa ili mkaseme vizuri kule, lakini mtumie maneno ya busara na hekima. Lakini ikifika mahala ukadhihirisha kabisa mko msikitini tumchague mtu fulani, ni kosa kubwa sana. Vua ushehe, twende kwenye uwanja wa siasa ukaseme maneno hayo, na usiwashawishi watu wa dini. Sema kuwashawishi jamii ambayo unaitaka, lakini kuwa mwanasiasa. Na ndio maana kuna mahala unavua ushehe unakuwa mwanasiasa, lakini sio msikitini, kanisani unaanza kuzungumza siasa. Na kuwakataza watu kufanya siasa sio sawa. Kila mtu ana haki ya kufanya siasa, ila asidhihirishe udini wake kwenye siasa. Lakini kama shehe, na mimi nina haki na chama changu bwana, lakini siwezi kukuambia Bato pigia chama changu, nitakushawishi kukushawishi kwenyewe, kwa maana sikushawishi kupitia katika dini, nitakushawishi kutokana na maslahi ambayo labda tunaweza tukayapata. Bwana Bato,
Wanakuambia kwamba kwa namna ambavyo wanaona uchaguzi kama upinzani hamna. Wanakuambia kwamba ili mambo yaende vizuri, kuwekwe tume huru, Lissu aachiliwe, watu waingie kwenye kinyang'anyiro.
shida kwamba mimi nadhani tunaendeshwa na sheria na kuna katiba ambayo inayotuendesha, na mahakamani ndio mahala ambapo inapatikana haki. Mimi sio mwanasheria, siwezi kuzungumzia kitu kama hiko kwamba kikoje katika sheria, ila kama sheria inasema hivyo basi ikubalike, na kama sheria inasema kitu fulani basi ikubalike. Cha msingi nahimiza kwamba tudumu kwenye sheria, tuziheshimu sheria zetu na tuheshimu katiba yetu kwa sasa inayotuongoza. Sio nalio Bwana Bato. Haya mambo yote yanazungumzika ikiwa tutafuata nini katiba. Mambo yote yanazungumzika ikiwa tutafuata nini sheria. Watu watazame sheria inasema nini, watu watazame katiba inasema nini. Asipatikane mtu akavunja sheria, asipatikane mtu akavunja katiba. Yule anayevunja sheria na kuvunja katiba, Bwana Bato, huyo ndiyo hahitaji usalama wa nchi yetu, kwa sababu ili upate usalama wa nchi yetu sharti tuende katika vile vitu ambavyo tumekubaliana. Sio, umeelewa? Tuende katika vitu ambavyo tumekubaliana. Nini kitatuweka pamoja? Tuna msahafu, sio Qur'ani, kwa maana katiba iliyotengenezwa kwamba sote tuingie kwenye katiba hii tufuate. Kwa hiyo kama katiba itakuwa inasema sijui tume huru nini, sawa, ifuatwe. Yaani mimi nazungumzia tuifuate ile katiba yenyewe kwa sasa ituongoze, kwamba tunatakaje tuongoze katiba, inataka 1 2 3, tudili na ile katiba, tutafika salama salmin.
Unavyoona, unaona chama gani kina challenge Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi?
Mimi bwana sio mtu wa vyama wala sijui siasa sana, lakini nasikia tu sera zinasemwa hivi, zinasemwa hivi, zinasemwa hivi, na mimi napima zile sera. Tanzania tuna tatizo moja ambalo tunalo, wengi hatutazami sera, huyu mtu anasema nini. Na watu tunafanya vyama vya siasa kama ushabiki wa mpira, kwamba mimi mazali Yanga Yanga tu uniambie kitu chochote, mimi mazali Simba Simba uniambie kitu chochote. Sasa hivi hatuwezi kusonga mbele katika maendeleo. Tunatakiwa tuingiwe kidogo na ufahamu wa kutafakari nani ana sera nzuri ambazo zinaweza kwenda kutupeleka mahala salama, nani ana sera nzuri ambazo atatufikisha katika amani, nani ana sera nzuri ambazo atatutoa hapa na kutupeleka mbele ili kila mtu awe na maisha mazuri. Kwa hiyo cha msingi cha kutazama ni hiko, lakini chengine tuwachague watu ambao wana imani na Mungu. Tukiwachagua watu wana imani na Mungu watatuvusha salama. Bato, kwa mfano wewe ushakuwa kiongozi mkubwa katika nchi, alafu huna imani na Mungu, wewe unadhani nini kitakuzuia kumdhuru Sheikh Shafi? Hakuna, kwa sababu wewe ni mtu wa mwisho. Ukiamua kamata Sheikh Shafi, upiga ua, tupa huko baharini, nitakamatwa, nitatupwa, nani atakuuliza wewe? Lakini ukiwa una hofu na Mungu utajifikiria mara mbili kufanya jambo la kuua mtu. Mimi nikimuua huyu Mungu nitamueleza nini? Kwa hiyo Mungu anakusimamia mbele, una stop ile jambo ambalo unataka kulifanya kwangu. Kwa hiyo niwaambie kwamba tufate sheria, tufate katiba kwa sasa inayotuongoza ili tuvuke salama kwenye uchaguzi.
Kwa sheria ifuate.
Sheria ifuatwe.
Ruhusu atoke aingie kwenye kinyang'anyiro na yeye.
Hapana, sheria inasemaje? Mimi shida yangu ndio hiyo. Bado mimi nasimama sana kwenye haki eh. Nataka sheria inasemaje?
Kabisa.
Katiba inasemaje? Tuweke mezani, watu waseme kama sheria inasema hivi ifuate, sheria inasema hivi ifuate, lakini tusiharibu utaratibu wa sheria tulizojiwekea.
Tunaelekea sasa katika uchaguzi wenyewe, labda kama una neno lolote ambalo kuambia Watanzania kuhusiana na mwezi huu ndio watu wanaenda kuchagua kiongozi wa nchi na majimbo na kata zote nchini.
Wajue kwamba wanakwenda kuchagua maisha yao, wanakwenda kuchagua maisha yao, waache ushabiki, wapime sera, nani anatufaa kutuvusha katika jambo ambalo tunakwenda nalo. Utake usitake, uchaguzi utafanyika tu. Hivi vitu mimi niwaambie ukweli, utake usitake uchaguzi kwa namna yoyote tu uchaguzi utafanyika. Kwa hiyo lakini sasa tupime kwamba tunakwenda kumchagua nani jimboni, unampeleka nani kwenda kusema matatizo yako, nani anafaa kutuongoza. Hizi ndo tunatakiwa sisi wenyewe wananchi tupime kwamba nani anastahili tumweke, nani atuongoze. Lakini chengine, baada ya uchaguzi kuna maisha. Tusifanye fujo kwenye uchaguzi, yani tusivunje amani ya nchi hii. Hii amani imetengenezwa kwa muda mrefu sana, japo wanasema hakuna amani, kuna hofu, lakini ndio hivyo hivyo tunadehadeha tunakwenda. Ikifika mahala tukisema tunavunja hii amani, hatupati chochote tunachokipata, tutapata tabu. Japo tunadai haki sasa, hem, tudai haki kwa utaratibu uliokuwa mzuri sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu viongozi wetu awabadilishe, awe wanatenda haki, na sisi tudai haki kwa utaratibu mzuri, lakini tusidai haki kwa uvunjifu wa amani. Tutaishi maisha mabaya sana. Mimi naogopa sana kuvunjika kwa amani. Hata wale wanaotuambia kwamba amani amani hawapo Tanzania, hao wapo nje huko wanapiga kelele, msikubali, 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 msikubali. Hayupo Tanzania yeye. Basi usikubali na wewe rudi basi hapa, tusikubali wote. Mbona wewe unasema tusikubali mwenzangu, wewe kiongozi mwenzangu unasema tusikubali, wewe uko huko, tunafanyaje?
Uwe kiongozi hapa.
Tushafikishwa hapa tulipo utumwani, tunatakiwa tujitoe katika utumwa. Mungu ndo ataututoa. Kwani wana wa Israeli walipigana, si Mungu ndo aliotoa utumwani akawaambia nendeni huko? Na sisi ifike mahala kama tunadai haki, tudai haki kwa taratibu zilizokuwa nzuri, lakini tusithubutu kuvunja amani. Kitu ambacho mimi ninachokiogopa sana kwenda kuwagawa Watanzania. Kuna watu wanamwangalia Sheikh Shafi yuko chama gani, halafu wao ndo watumbukie katika kiko chama. Inawezekana kiko chama mimi na maslahi yangu binafsi ninayoyapata nje na kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo nitakuwa nawaingiza watu katika jambo ambalo lisilo sahihi. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo wenyewe tumevitengeneza kwamba tutenganishe baina dini na siasa, kwa sababu viongozi wa dini kila mtu akishika na chama chake, Bwana Bato, tutawagawa Watanzania. Wewe baki na chama chako na mimi nibaki na chama changu. Na ikifika mahala tuwaambie wananchi wetu kwamba kila mtu aangalie sera ambayo atakayoiona yeye ina nafasi na inayomfaa, sio mimi nianze kumshawishi kwamba sera chama hiki hapa ndio sera bora, tunatakiwa labda Waislamu tushikamane na hapa au Wakristo tushikamane na hapa. Ikiwa tutafanya hivyo tu, basi nchi tutaigawa katika makundi mawili. Wapo mashehe watasema chama fulani, wapo Wakristo watasema chama fulani. Basi Waislamu watakwenda kwa mashehe, Wakristo wataenda kwa wachungaji. Tutaweka ushabiki usiokuwa na faida kwenye nchi. Kwa maana demokrasia maanake ni uhuru, kila mtu ana chaguo la kile ambacho anachokihitaji. Kwa nini achague? Atapima sera, atapima maslahi, atapima pipe mahala salama ambapo mimi natakiwa kuweka kura yangu, nimchague anayestahili kuwepo madarakani. Kwa hiyo viongozi wa dini Bato kujihusisha moja kwa moja na siasa ni hatari kubwa sana, kwa sababu viongozi wa dini wana wafuasi. Sometimes bwana Bato, wafuasi wale hawatazami sera, hasa nchi yetu ya Tanzania. Wanatazama huyu anatuambia nini, huyu anasema nini. Kuna watu kiongozi wa dini unaweza ukasema neno, unalikuta lile neno baya, yaani mwenye akili akilipima hawezi kukubaliana nalo, lakini kwa sababu wewe ni kiongozi wa dini, kuna watu unawatumikia, Na wale watu wameambiwa wasiwapinge viongozi wao wa dini, yule mtu analichukua lile jambo japokuwa baya linakwenda kuleta madhara mbele yake. Kwa hiyo viongozi wa dini, na mimi nasema kabisa, kama kila mtu ana chama chake, tusionyeshe ushabiki wa chama. Wewe sio msemaji wa chama, chama kina wasemaji. Waache wasemaji wa chama waseme, kila mtu akisemee chama chake, kwa sababu kila mtu angekuwa anasema ingekuwa vurugu. Mimi nasema natetea huyu, anasema natetea huyu. Wenyewe si wapo wenye vyama vyao. Sisi viongozi wa dini tupo tunaangalia wasichafue tu nchi, lakini kila mtu alete sera zake anazozipenda, lakini pasichafuke nini? Amani. Na zile sera zinazopelekwa zipelekwe kwa amani. Sasa kila vyama vina wasemaji wao, wamechagua makatibu enezi sijui na. Sasa from nowhere anatokea mtu nje ya chama, hata sio mjumbe hata nyumba kumi, anakisemea chama. Wewe unakisemeaje chama? Chama kimekuchagua kwamba wewe ukisemee, wewe kemea yale ambayo unaona yana viashiria vya uvunjifu wa amani. Ndio kazi yetu.
Na unadhani kwa nini Sheikh, kwa kipindi hichi kuna viongozi wa dini ambao wameonekana kabisa kuingia moja kwa moja kwenye siasa? Yaani kiongozi wa dini, shehe au padri, mchungaji, amekuwa sasa mambo yake anaendesha kisiasa, amekuwa mtu wa kuisemea siasa. Unadhani hii ni nini?
Ni kosa ambalo sisi tunalolifanya. Kosa ambalo tunalolifanya sisi ni kusemea kitu ambacho hatujachaguliwa kukisemea. Uchawa uliopitiliza. Yaani bado unakisemea kitu ambacho kile kitu kinatakiwa kisemwe na msemaji wa kile kitu. Wewe from nowhere sio msemaji wa kile kitu, wala hujachaguliwa kuwa msemaji wa kila kitu, lakini wewe unasimama unakisemea kile kitu. Ni shida kubwa sana tuliyokuwa nayo, na hii inaonekana kwamba tunataka kujipendekeza, tunataka kujiona kwamba sisi wale tunawajali sana, tunataka kujiona kwamba sisi kuna vitu labda tuna vitu. Unajua kila mtu ana uchochoro wake wa namna ya maisha yake ya kuishi. Mwingine anadhani mimi nikisema hili mtu fulani ataniona nitapata upenyo. Wewe ungekuwa na maana wangekupa katika kitengo cha usemaji. We bwana, mbona unafaa tusemee, ungesema. Lakini wewe uko nje kabisa ya chama, unatoa mishipa ya shingo, unafanyaje, unasema wewe kama nani sasa? Hii ni shida. Sio kila mtu anastahili kusema, hata wao wanachama wenyewe wa vyama, sio kila mtu anaweza kunyanyua sauti kusema. Ndio maana chama chenyewe kina mtu anakwamba huyu mwenezi wa chama, manake ukatibu mwenezi wa chama kazi yake atakisemea chama. Huwa napata shida sana kuona viongozi wa vyama wanawaachia watu ambao sio wasemaji wa vyama alafu wanakisemea chama. Huwa napata shida sana katika siasa za Tanzania. Huyu sio msemaji wa chama, anapata wapi madaraka ya kukisemea chama? Je, chama kinataka yeye akisemee? Jibu hapana. Ingekuwa chama kinataka yeye akisemee, wangempa nafasi ya usemaji katika nini? Katika chama. Kazi ya mashehe na wachungaji, Bwana Bato, hatukatazwi kufanya siasa. Sijui umenielewa? Kwa sababu tupo katika nchi yenye kufanya siasa, sharti na sisi tufanye siasa, lakini siasa zetu zisifike mahala tukawahusisha na waumini wetu wakakubaliana kile tunachokitaka sisi. Sisi kwenye siasa hatufanye dini, tunafanya siasa, kwa sababu siasa ndiyo tunaishi nayo katika nchi yetu. Nisipofanya siasa, kwa maana nisipokwenda kuchagua ama kupiga kura, nitachaguliwa kiongozi wa miaka 5 ambaye mimi simtaki, atakuja kufanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo kitu ambacho cha kumweka madarakani ndiye ambaye nahisi kwamba anastahili kuniongoza ni kwenda kupiga kura kwa ajili ya kumchagua yule ambaye ninayemtaka. Lakini bado kupiga kura kwako wewe kusifanye kuwaambia waumini wangu, au mimi kama Sheikh Shafi nikawaambia waumini wangu lazima tumchague mtu fulani. Hii sio dini, hii siasa. Dini ndio ina uongozo wa Mwenyezi Mungu aliyotuongoza kwamba sote tutatakiwa tushikamane na kitu kimoja. Kwa hiyo mimi kama shehe kwenye dini nitawaambia waumini wangu kwamba tushikamane na kitu kimoja.
Unadhani ya kwamba sasa viongozi wa kiimani wa dini wanatakiwa sasa hasa hasa uadili kwenye wananchi, labda kwenye kukemea wasifanye maovu, na mambo mengine mabaya kwenye taifa lao, na sio kuwa na namna yoyote ya kumpigia kiongozi kampeni.
Dini, kiongozi wa dini yes.
Kama vile ambavyo anazungumzwa kwamba jamani, utekaji, mambo atakuwa ambayo atakiwa yapigwe, yatolewe sauti na viongozi na sio kwamba mambo mengine ya kufumbia fumbia macho.
Asante sana sana. Viongozi wa dini, sheria ambayo wanayo wao na mamlaka ambayo wanayo viongozi wa dini ni kukemea kila jambo baya linalotokea. Ndio kazi ya viongozi wa dini, sio kuambia watu siasa tuchague chama gani. Sio kazi ya viongozi wa dini. Viongozi wa dini, hata yule tuliyemweka madarakani, viongozi wa dini wanaweza kumwambia mahala anapokosea. Viongozi wa dini kazi yao ni kusema mahala ambapo wanaona kutatufikisha mahala pabaya katika nchi yetu. Wakishaona ishara hii inafanyika kwa sababu huyu kafanya 1, 2, 3, 4, wanapaswa kunyanyua sauti kusema, mabwana, tunapoendea sio mahala salama. Kwa mfano kuteka, wana haki kunyanyua sauti na kusema utekaji sio jambo zuri katika nchi yetu, watu wanapotea. Swala la kusema watu wanapotea, ndio kiongozi wa dini asimame aseme lile kwamba bwana, tunapoelekea sasa hali imekuwa mbaya, nini cha kufanya? Mimi naamini viongozi wa dini hata wakiomba appointment na rais wanapata. Mara ngapi wanakutana naye rais? Wawe Waislamu, Wakristo, wanakutana naye rais, wanakutana na waziri mkuu, wanakutana na IGP, wanakutana yeyote katika serikali wanayemtaka, wana uwezo kuomba naye appoint na wakakutana naye, wamwambie bwana, tunapofeli sasa mahala 1, 2, 3, 4, 5 hapa sio salama. Huu utekaji unajua umekuwaje, tutumie njia gani? Wasikivu viongozi watasikia. Lakini kiongozi wa dini ukishaanza tu kuanza kushambulia upande mmoja, unajua mfano mimi Muislamu nitokee, nikutolee tu mfano, labda mimi shehe wa Kiislamu naanza kumshambulia kiongozi wa Kikristo kwa maneno mabaya machafu, labda udini wake, labda kilemba chake, labda ushungi wake, yale maneno athari yake. Kwa mfano tuseme Wakristo, si wapo Wakristo wanamshambulia Mama Samia, tena wanamshambulia si kwa sababu kuna kitu kakosea. Kama mtu kakosea, mwambieni kile ambacho alichofanyaje, alichokosea. Mama, 1, 2, 3 sio sawa tunapokwenda. Lakini ukishatoka kule tu unaanza lemba lake, shungi lake, sasa pale ugombani na yule tena.
Unagombana kiimani sasa.
Kwa sababu hiyo sasa umeshatoka kwenye jamii ya kisiasa, umeingia kwenye jamii ya kiimani. Sasa upande wa pili watakapokuja nao hawatojibu tena kisiasa, watajibu kwa nini wewe unatukana ule ushungi ambao Mungu kaamrisha Waislamu wavae. Umeona ishu inatoka kwenye siasa, tunakuja katika malumbano ya dini. Sasa unapotaka kumwambia mtu usihamasishe dini yake, usimtajie dini yake. Umefanya hivyo kwa sababu Muislamu. Hapo sasa unagombana na Waislamu. Waislamu lazima watakuja juu, kwa nini wewe unautukana Uislamu? Huyu mtu kafanya makosa binafsi, muelekeze yeye alivyofanya. Lakini ikifika mahala Waislamu wanatawala ovyo, sasa unaingiza dini. Ukiingiza dini, mpasuko unakuwa mkubwa, hautowezekana.
Kubwa sana.
Kwa hiyo kazi ya viongozi wa dini, Bwana Bato, ni mahala ambapo wanapoona sio salama kuturudisha katika mstari ili tuende salama. Lakini ukiwa wewe mchungaji, kwa maana wale unawaongoza wana vyama vyao. Mchungaji ukinyanyua sauti kwamba tusichague chama fulani, tuchague chama chengine, chama hiki hakitufai, sasa wewe sasa unaleta matatizo. Kwa nini?
Una lako jambo.
Una lako jambo, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mtu, na kila mtu anatakiwa achague kile ambacho anachokihitaji kwa kusikiliza sera wanavyosema, watatufanyia nini. Tusimlazimishe huyu kwa sababu wewe kiongozi wa dini ukasema utafata vile mimi ninavyotaka. Biblia na Qur'ani ndio nastahili sote tufuate kwa pamoja, lakini swala la siasa kila mtu ana chama chake. Bato una chama chako, mimi nina chama changu, kila mtu ana chama chake. Tusiingiliane katika kuchagua vyama. Vyama hivi kila mtu atapima sera ambayo anayoiona iko sawa, kisha sera ile atafoifuata. Kazi ya viongozi wa dini kuturudisha mahala salama tunapokosea, kusema mahala ambapo tunaona sisi tunapokosea. Lakini leo tuna viongozi wa dini Hawasemi mahala ambapo watu wanaona wanatufikisha pabaya, hawafanyi haki.
Hawafanyi haki. Kwa hiyo Kanisa Katoliki kukemea siasa na mambo ya kiimani wako sahihi?
Shida nao wanayo shida moja, kwamba shida tuliyokuwa nayo wakati wa zama za nyuma huko wa marais waliopita, wao huwa wanatoa waraka kabisa wa kuelekeza kwamba kura yao iende wapi. Hili kosa kubwa sana wanalolifanya, na ndio maana leo wanapofika mahala wanapowakataza watu wasijishughulishe na siasa, viongozi wao wanarudishwa nyuma kule kule nyuma. Mbona mlikuwa mnatoa waraka wa kuhamasisha kwamba sisi tunataka 1, 2, 3? Hilo sasa linakuwa tatizo. Hawaendi katika mstari sasa ulionyoka, wanaonekana sasa wana maslahi fulani ambayo wanayoyahitaji. Hiki ndio ninachozungumza, kitu kibaya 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 kibaya. Kama kweli walikuwa wanataka kuwaambia wananchi wao, waumini wao kwamba wasijishughulishe na siasa, wale viongozi wa dini wangeanza wapi sasa? Nyuma. Tumeona kwa kina Kikwete, kwa kina nani, nyaraka zilikuwa zinatoka tofauti tofauti za kanisa Katoliki kuhusiana na siasa. Sasa leo ukifika mahala ukiwakataza viongozi wako au wananchi wako kuingia katika siasa, wewe sasa unatupa shida. Kwa nini? Msimamo huu umeuanza lini? Mbona nyuma ulikuwa toa nyaraka za kuashiria kwamba tuchague wapi? Kosa nalo walikuwa wanalifanya. Kwa nini? Kwa kitendo kile sasa itaonyesha nyinyi na kitu fulani ambacho mnacho nyuma ya pazia, hamkubaliani na kitu fulani. Kwa hilo linakuwa tatizo, kwa sababu sisi waumini kila mtu ana chama chake, usitupangie mimi nichague wapi, isipokuwa tutasikiliza sera. Na nyinyi kazi yenu viongozi wa dini, mnapoona mahala serikali haiendi salama, inataka kutuvusha kutupeleka mahala pabaya, kusimama pamoja, kupaza sauti tunapokwenda sipo, lakini sio kuwapangia watu kwamba tusijishughulishe na kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kila mwananchi ana chama chake, ana sera zake anazozihitaji. Sasa kanisa linaposema kwamba wachungaji wasijishughulishe na siasa, sio kweli. Wasiseme siasa katika masuala ya makanisani au misikitini, lakini kila mtu ana chama chake ambacho anaweza kupigia kura na akasikiliza sera zilizokuwa bora. Nachokataa mimi ni kuwahamasisha waumini wenu lazima wakamatane na sehemu fulani. Sio dini, hii ni siasa. Siasa ni mchezo mchafu, uongo uongo tu, watu wanadanganywa danganywa tu, ndio maana ya siasa. Ukienda katika Kiarabu huko siasa maanake ukweli sio ukweli, ovyo ovyo tu ndio inavyokwenda, uongo uongo tu.
Uongo huo.
Sasa kila mtu, na ndio maana kuna kisa kimoja nakipenda, wanasiasa. Wanasiasa hatari sana, wako vizuri sana kwa katika kukutengeneza.
Wako vizuri
Watakutengeneza wewe, utakubali, utafanyaje, alafu wakishapata watakubomoa. Siku moja kulikuwa na wanasiasa wanaenda sijui mkoa gani, kwa Wamasai huko. Walipofika kule gari lao likadondoka, wakafa baadhi yao, wengine wakawa majeruhi.
wanasiasa.
Wanasiasa kuonyesha waongo waongo sana. Wamasai wakawazika wote wale, wote wakawazika. Watu walipokuja kuhoji askari, kwani wamekufa wote? Wakamwambia bwana, kuna watatu tulisikia wanalia hapa, mguu wangu, kichwa changu. Wanasiasa walivyokuwa waongo, inawezekana wamekufa, walileta ujanja tu, tukawafukia wote, si tukawazika. Kwa hiyo hizi siasa sio dini, narudia tena, hizi siasa, viongozi wa dini wasiingie katika mambo ya siasa, kwa maana kuwahamasisha waumini wao mahala gani panapostahili kuchaguliwa. Wao wasimame kama viongozi kuhakikisha haki inapatikana, kuhakikisha tunakwenda salama, wasiogope kumkosoa anayekosea ili tuvuke salama katika uchaguzi huu.
Wasiogope kumkosoa anayekosea ili kuweza kuvuka salama katika uchaguzi.
Anayekosea.